Kiwanda fulani kikiwa kimesajiliwa na kukamilisha taratibu zote katika taasisi zenu, lakini bado zinakumbana na kadhia mbalimbali za upatikanaji wa vibali kupelekea kucheleweshwa mpaka vingine kukosa malighafi na kusababisha kufungwa kwa viwanda. Na sababu kubwa zitolewazo ni hizi zifuatazo sasa. Namba moja, kupotea kwa nyaraka zilizowasilishwa kwenye taasisi zenu. La pili, kuchelewa kwa upatikanaji wa hati za malipo mbalimbali ambazo ni stahiki zenu, kupewa ankara ya malipo ili mwagizaji mzigo akailipie banki, nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kuongezwa kwa bei za malipo ambazo waingizaji wa mizigo walikwisha ziwakilisha kwenu kwa ukadiriaji wa gharama zenu kwa kisingizio cha kuangalia assessment za idara ya forodha ambazo zimekuwa uplifted. La nne, kutofahamishwa kwa kutumia vyombo vya habari ambapo wakala husika, hili nalizungumzia hususan TBS jamani, na mtaelewa kwa nini nalizungumzia hili, ambapo wakala husika aliyepewa kandarasi za ukaguzi wa mizigo ya nje hususan SGS kusitishwa kwa kandarasi yake na kupelekea mizigo imekwisha fika bandari ya Dar es Salaam, ndipo tunapoambiwa kuwa huyu wakala hatuitambui certificate yake. La tano, kutokuwepo kwa keshi ya siku za Jumapili ili waweze kutoa ankara za malipo kwa mawakala wa forodha ili waende kwenye benki zenu kulipia ankara hizo. Kwenye e-payment pale tunaomba mweke makeshia wenu siku za Jumapili ili mimi napokuja nachukua ankara yangu siku ya Jumapili au Jumamosi au siku ya sikukuu na kwenda kulipa. Hivi ni visingizio ambavyo kwa kweli ukivitathmini haviendani na kauli mbiu ya serikali ya hapa kazi tu. Na sio kwamba nyinyi kama viongozi wakuu wa taasisi hizi hamfahamu. Mnafahamu fika ufanyaji wa kazi wa wateule wenu, na ni ombi letu kwenu tabia ya business as usual ifikiwe mwisho baada ya mkutano huu.
Pamoja na changamoto ambazo zingine nimezisikia amezizungumza katibu hapa, ambazo zingine zina majibu, tutakuwa tunajibu moja moja baadaye. Lakini pia naomba mfahamu kwamba kumekuwa na maboresho makubwa sana katika hizi taasisi. Kumekuwa na ufanisi mkubwa sana katika taasisi. Inawezekana kuna baadhi ya maeneo hatujayagusa au hatujayaweka vizuri, tunaendelea bado kuyaboresha. Kwa hiyo pale ambapo unafikiri kwamba una maoni pa namna ambapo panaweza pakafanywa vizuri zaidi, mtatupa feedback. Lakini naomba niwahakikishieni kwamba kwa maana ya kuboresha huduma, kwa maana ya kuongeza vifaa, kwa maana ya kuongeza watumishi katika mipaka, na labda nichukue nafasi hii kuzungumzia upande wa TFDA peke yake kwa sababu na wengine wako hapa, kwamba tunatoa huduma masaa 24, tumeongeza hao wakaguzi. Kibali ambacho kimefuata taratibu zote kinatolewa katika muda wa masaa 24, unatakiwa na una haki ya kupata huduma hiyo. Tumetengeneza mkataba wa huduma kwa wateja wa mwaka 2016 ambao una maelekezo ya kusema ni huduma ipi inapatikana kwa muda gani. Kwa hiyo ukiona ule muda unapita na huduma yako hujaipata, una ruhusiwa kabisa, yani una mamlaka yote ya kusema kwamba huduma yangu hii sikuipata kwa wakati ambao unatakiwa. Kwa hiyo kwa maana ya kuboresha huduma, taasisi hizi zimeendelea kuboresha huduma, zimeendelea kusogea karibu na wadau ili kuweza kupata feedback na kuweza kuaddress matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika utendaji kazi.